Sheikh huyu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiga kitabu cha Allah azza wa jalla ambayo ni Quran, na vile vile hii ndio ilikuwa mwenendo na tabia ya maanbiya na mitume walipokuwa wao wakiandika barua zao wakati wanapelekea wafalme kwa ajili ya kuwalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mathalan, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alipokuwa akiandika barua kwa kumpelekea yule mfalme wa kike, nasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na vile vile ilikuwa ni tabia ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika barua zake kwa kutanguliza basmala kwa ajili ya kuandikia watawala kwa kuwalingania kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Tunaanza katika mukaddima, utangulizi. Anasema Sheikh, sifa zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, himdi zote ni za Allah azza wa jalla. Tunamsabihi, tunamtukuza, tunamtaka msaada na tunamuomba msamaha. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati amalina, na matendo yetu mabaya. Mayahdillahu fala mudilla lah, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza hakuna atakaye mpoteza. Wa man yudlil fala hadiya la, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempoteza hakuna atakayemuongoza. Bimaana hidayah inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, na nashuhudia ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na vile vile nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wake na ni mja wake na ni mtume wake. Amma abadu, kusema amma abadu ni sunna. Fahadhihi as'alatu hammatun fil aqidati, haya ni maswali muhimu katika aqida, ni maswali ambayo ni muhimu katika maisha ya Muislamu kuhusiana na aqida. Ujibu alaiha ma'a dhikri dalili min alqur'ani wal hadithi. Katika haya maswali mimi nitakuwa nikijibu na ile jawabu mimi nitakuwa naambatanisha na dalili ya Qur'ani na Sunna, liyatma'anna alqari'u ila sihhati aljawabi, ili apate kutulizana yule mwenye kusoma au yule mwenye kusikiliza. Yani bimaana kwa shekha anasema atakuwa akiuliza swali katika kitabu hii au risala hii, atakuwa anauliza swali alafu anatoa jawabu, na ile jawabu atakuwa akiambatanisha na dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, ili mwenye kusoma aweze kufanya nini? Aweze kutulia katika nafsi yake. Lianna aqidata at-tauhid asasu saadati al-insani fi dunya wal akhirah, hakika ya aqida tauhid ndiyo mfumo wa maisha ya Muislamu katika hapa duniani na vile vile kesho akhira. Yani bimaana maisha yetu sisi tunapaswa kuishi katika maisha ambayo ni aqida na at-tauhid. Akamalizia mukaddima yake Sheikh Allah muhifadhi, wallahu as'alu an yaf'a biha almuslimina wa yaj'alaha khalisatan lillah, na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuijalia risala hii iwe ni manufaa kwa Waislamu na yule atakayesoma Kuhusiana na maisha ya Muislamu katika mambo yanayohusiana na aqida na tauhid hapa duniani na kesho akhira, waj'alaha khalisatan lillah, na namuomba vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aijalie risala hii iwe khalisatan, iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiingia katika mlango wa kwanza inshallah, vile vile nimesahau kuelezea kwamba risala hii nimetuma PDF kwa ndugu yetu wa Arafat. Kwa hivyo yule ambaye atakayekuwa anataka kufuatilia darsa atamuona, amtumie PDF ndio tukue tunaenda sambamba na risala hii. Qala Sheikh, haqullahi ala al-ibadi, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Inshallah leo taala tutachukua swali moja tu peke yake. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sin hii suali, yani anauliza suali, limadha khalaqana Allah? Anauliza Sheikh, ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi? Hii ni swali ambayo inaweza kuja kwa Muislamu. Mtoto akamuuliza mzazi wake, mke akamuuliza mume, mume akamuuliza mke, ama vile vile mtu asiyekuwa Muislamu akakuuliza kwa nini sisi tumeumbwa? Utaniambia kwa nini tumeumbwa? Tumeumbwa kwa ajili ya nini? Ahsanta. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Aljawab, qala Sheikh, akajibu Sheikh, khalaqna lina'budahu, tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu yeye. Kwa hivyo sisi tumeletwa katika dunia hii kwa ajili ya kitu kimoja, kumwabudu nani? Allah azza wa jalla, wala nushrika bihi shay'an. Na ibada yenyewe inapaswa kuwa kwa kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumfanyia mshirika. Bimaana unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Na Sheikh kama alivyoahidi hapo katika mukadima akatoa dalili, wadalilu qauluhu ta'ala, akatoa dalili katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Ad-Dariyat, katika surati Ad-Dariyat aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja, wao waweze kufanya nini? Kuniabudu. Hakuumba Allah subhanahu wa ta'ala majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja, wao waweze kuniabudu mimi peke yake bila ya kunifanyia nini? Mshirika. Yaani hii ndio lengo kuu, hii ndio asbabu ya sisi Waislamu na kila mwanadamu na kila jini kutokamana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumbwa na kuletwa katika hii dunia ni kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo wewe unapokuja katika ibada ya sala unapaswa kufahamu mimi nakuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kufanya nini? Kumshirikisha. Ibada yako sala inapaswa kuwa khalisatan kwa ajili ya nani? Allah azza wa jalla. Ikiwa ni saumu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka hii unatoa khalisatan kwa ajili ya nani? Allah tabarak wa taala, bila ya kumshirikisha na yeyote. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli Allah, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haqqullahi ala al-ibadi, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ayabuduhu, ni wao waweze kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala nushrika bihi shay'an, na wasiweze kumfanyia ushirika katika ibada zake. Hivi ndio anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayh, hadithi ambayo ni sahihi kama vile alivyoahidi Sheikh wetu ya kwamba yeye atakuwa akitoa swali na anabatatisha na jawabu, na ile jawabu anaifuatanisha na dalili ili wewe uweze kufanya nini? Kuridhika katika nafsi yako. Inatoka jawabu na jawabu inatoka na dalili ndani ya Qur'ani Na sunna ama ahadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.